Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli kwenye hiki ambacho kakiandika mwanadada Zuchu. Hii ni official announcement kwa mashabiki na wafuatiliaji wa penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ambapo Zuchu anasema ameandika kwamba hello my good people gang, baada ya miaka 3 ya kudate mimi na Nasibu tumeamua positively kabisa sote kwa pamoja kulihairisha hili penzi. Anasema haya ilikuwa ni makubaliano kutoka pande zote mbili na tuna project yetu ambayo inakuja, so jamani msishtuke pale ambapo itatoka. Anasema namtakia Simba yaliyo mema na nawaomba my good people gang, wale mashabiki zake, timu yake Zuchu. Anasema mzidi kunisapoti, mnipe support yenu sokuwa na kikomo, kwa sababu kwa sasa main focus yangu ni kwenye kupona majeraha yangu pamoja na kufocus na career yangu. You are sincerely Zuchu. So hapa hicho ndicho ambacho Zuchu kaweza kukiandika kama tangazo, taarifa kwa umma kwamba bwana yeye pamoja na bwana Diamond Platnumz wameachana rasmi. Sasa watu wanajiuliza, kuna baadhi ya watu wanajiuliza kwamba kwa nini Zuchu ni yeye tu ndo waga anaandika kuhusiana na haya mambo ya kuachana. Kwa nini Diamond Platnumz toka wameanza kudate miaka 3 hizo ambazo Zuchu kasema Diamond hajawahi kuandika hata siku moja kwamba either wana mgogoro na Zuchu au wameachana na Zuchu au sijui nini nini, ila ni Zuchu tu ndo waga anaandika. Why Diamond Platnumz yeye asiwe pia anaandika? Kwani yeye hajui kuandika? Hajui kutumia mitandao ya kijamii? Why? Au yeye anakuwa haumii? Why siku zote matukio yamekuwa kwa Zuchu tu? Kwa nini Diamond Platnumz yeye anakuwa haoneshi labda kutaka kukatisha mahusiano na vitu kama hivyo? Watu wanasema kwamba ni kwa sababu Zuchu kampenda sana Diamond, kwa sababu Zuchu kamweka sana Simba la Masimba moyoni. Hiyo ndo sababu ya Diamond Platnumz kumtesa sana Zuchu. Ndio maana Zuchu anapokuwa kuna tatizo limetokea anakuwa mwepesi sana kusema bye bye. Yakasa kwamba toa hiyo ngoma bwana Chapu, kwa sababu kwamba hili tangazo sio jipya hapa mjini. Kwa sababu kwamba sasa sisi anatuhusu nini jamani? Sitaki kujua bwana, penzi nalo linavunjika kila siku na haliwi, kwamba sitaki kujua bwana, nalo penzi linavunjika kila siku na haliwi kilema. Kwa sababu kwamba kwani Cox dawa yao hana bando leo, mbona haja comment kitu? Kwa sababu kwamba labda kwa wageni jijini, kwa sababu kwamba wanatoa wimbo gani hawa, vitu havikai kabisa. Kwa sababu kwamba maneno haya sio mageni jijini. Haya maneno sio mageni jijini Dar es Salaam. Maneno haya sio mageni jijini, labda kwa mtu aliyetoka shamba. Kwa sababu kwamba kwani walivyo date walituambia. Kwa sababu kwamba hearing na mutual decision from both parties. Huyu akaja akasema kwamba maandishi haya si mageni jijini, labda kwa wageni jijini. By the way, huyu hapa ameshangaa kwamba kusema healing na mutual part, mutual decision from both party. Manake anasema sasa unaponyaje majeraha wakati ni makubaliano kutoka pande zote mbili? Sasa hayo majeraha yanatoka wapi tena? So nadhani huyu ndo anachokimaanisha kwamba healing na mutual decision from both parties, hiyo inaingiliana vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba labda kwa wageni jijini, kwa sababu kwamba haya sio mageni mjini, kiki za kishamba sana hizo. Kwa sababu kwamba healing gani tena, na amesema ni mutual decision. Huyu akaja akasema maandishi haya sio mageni hapa jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Akasema pia kwamba mtasubiri sana, mtasubiri sana, wameachana kwa amani. Maneno haya sio mageni jijini, labda kama wewe ni mgeni jijini. Barua hii sio ngeni, labda kwa wageni na walio single jijini. Kwa sababu kwamba hata kama mumeachana, ila kupasha kiporo ni lazima. Yakaja akasema pia kwamba sisi atuachie tu ile nyimbo aliiweka kwenye posti mapenzi yao watajua wenyewe. Kwa sababu kwamba nyie nao hawa kiki zenu za kishamba sana tushazichoka sasa. Kwani hamwezi kubadili namna ya kupata kiki kila siku ni kuzuga mmeachana tu. Yakasema pia kwamba maneno haya sio mageni hapa jijini. Tumechoka jamani. Kwa sababu kwamba maandishi haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni jijini.
ila kwa wenyeji wa jiji maandishi haya tushazoea. So watu unaweza kuona hapo, watu wengi wanasema acheni nyie kutuzuga, haya maandishi sio mageni jijini. Penzi likivunjika Jumanne, penzi likivunjika Jumanne mchana, anasema najua kwamba penzi likivunjika Jumanne mchana na jua kali hivi, maumivu yake ni makali sana, usiombe. Pia akaja akasema pia kwamba bwana we, tangazo hili si jipya mjini, labda kwa wageni wa jiji, tena haswa waliofika wiki hii, maana ndo wamepitwa na mambo mengi sana. Pia akaja akasema pia kwamba haya maneno sio mageni hapa Instagram, labda kama wewe ni mgeni wa Instagram, ila kwa sisi wenyeji wa Instagram tushazoea. Maandishi haya sio mageni jijini, labda kwa wageni wa jiji. Mange Kimambi, ulimuona chizi wewe, kwa sababu kwamba chawa kama chawa wa Mange. Sasa huyo sasa kwamba sasa mbona wale wa akasema kwamba maandishi haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Kwa sababu kwamba utamu wa penzi lako ni embe na parachichi. Anasema sasa hizi limechacha. Huyu akaja akasema pia kwamba what a toxic relationship. Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mnatakiwa kustop hizi drama za kila siku. We are tired of you guys. Sasa kwamba prayers. Akasema pia kwamba maneno haya sio mageni jijini. Hivi ndo inavyotakiwa, sio mnagandana mpaka tunahisi hakuna maumivu ya mapenzi tena. Kwa sababu kwamba maneno haya sio mageni Zuchu, labda kwa mgeni wa Insta. Maneno haya sio mageni jijini, labda kwa wageni wa jiji. Tumechoka kufanya watoto wakati wanatongozana, mbona hawakutuambia? Si tuliona mapicha picha tu. Anasema huyu naye kaa mapenzi hawezi ajaribu, kwamba kama mapenzi hayawezi ajaribu kausha damu tu. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema been reading this nonsense every single month. Anasema that they no longer dating. Anasema why all of a sudden post this again? Yakaja akasema pia kwamba haya maandishi haya nani aje kuyamalizia? Yakaja akasema pia kwamba maneno haya sio mageni jijini. Kwa sababu kwamba kwa hiyo show ya kuomba msamaha itafanyika Zenji tena au this time ni bara. So huyu hapa anauliza eti watuombana msamaha Zenji au bara.